Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na aliyekuwa kipa mahiri wa nchi ya Tanzania ambaye kwa hivi sasa haonekani mara kwa mara, si katika timu za taifa wala katika klabu yake, ambapo kwa hivi sasa hapewi nafasi kubwa. Hii ni mara baada ya kipa huyo amekuwa ni majeruhi kwa muda mrefu sana. Sasa ameweza kufunguka ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya kutokumuona katika mechi za timu ya taifa, lakini pia katika klabu yake apewi nafasi kubwa kipa huyu ambaye amekuwa ni shujaa kweli kweli katika nchi ya Tanzania, lakini katika klabu yake. Ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka katika majukwaa tofauti tofauti ya mitandao yake ya kijamii akiandika hivi: Aishi Manula, hatukuoni uwanjani mwana. Timu ya Manara TV imekumbuka yale uliyoyafanya katika football ya nchi hii. Tunakutegemea, rudi. Tumekumbuka zile saves zako za nyuma, comeback yako muhimu, Mpogolo Super. Au ndo umeamua kuhangaika na mpunga huko Ifakara? Anauliza ndugu Haji Sunday Manara. Hii ni mara baada ya Aishi Salum Manula kutokuonekana katika timu ya taifa, lakini pia kuto kupata nafasi katika klabu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe kwa hivi sasa Musa Kamara ndiyo kipa namba 1 wa timu ya Simba Sports Club, lakini kwa upande wa timu ya taifa ameonekana Manula kutopewa nafasi na kijana ambaye ni mwana Simba mwenzake au mchezaji mwenzake katika klabu ya Simba Sports Club kupewa nafasi kubwa kuliko yeye Aishi Manula. Hapa tunamzungumzia Ali Salim. Nini maoni yako, nini mtazamo wako kwa kipa huyu ambaye alikuwa ni kipa namba 1 kutopata nafasi katika klabu yake lakini pia katika timu ya taifa? Shuka hapo neno toa maoni yako ukimjibu ndugu Haji Sunday Manara kwa hiki ambacho anazungumzia kuhusiana na Aishi Manula kutokuonekana katika majukwaa ya mpira. Shuka hapo neno toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.